Umesimama hivyo, naomba ushike Biblia yako na ufungue Yohana wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8. Yohana wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 8. Nafikiri mstari umeshawekwa pale, basi tutaweza kusoma sisi wote kwa sauti kabisa. Amina. Tusome. Jiangalieni, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Tuongeze sauti, tusome kwa ushindi kuliko zile sauti za nje kule. Kwa sauti, jiangalieni, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Mgeuke jirani yako, mwambie nakutakia overflow katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuketi. Asante sana, asante sana, naomba tuketi. Karibu katika Jumatano ya mafundisho ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia na tumeuona mkono wa Bwana. Mungu amekuwa mwema kwetu jamani, au sivyo? Jamani, Mungu amekuwa mwema kwetu, au sivyo? Jumatano ya kwanza ya mwezi wa Disemba, mwezi wa mwisho kabisa katika mwaka wa Overflow 2024, na tunamwamini Mungu ya kwamba anatusaidia kwa ushindi na tunauona wema wake. Na nataka tuangalie kidogo jioni hii ya leo kwa somo ambalo nimeliwekea ujumbe kupokea uwezesho wa kumaliza. Naomba uandike hivyo, kupokea uwezesho wa kumaliza. Hilo ndilo jambo ambalo nataka tuangalie pamoja jioni hii ya leo. Kupokea uwezesho wa kumaliza. Naamini umeandika kichwa hicho na tutatafakari wazo hilo pamoja. Na neno kuu ni neno kumaliza. Neno kuu ni neno kumaliza. The key word, kumaliza. Kumaliza au kukamilisha jambo huwa kunaleta furaha kubwa sana. Jamani, kweli au si kweli? Kumaliza au kukamilisha jambo huwa kunaleta furaha kubwa sana. Kuna namna ya kuhisi kutoshelezwa, kuwa huru. Unaona umemaliza jambo, wepesi wa moyo na nia, Hisia za kuona sidaiwi kwa sababu unajisikia umemaliza, unajisikia nimevuka, Unaona kwamba uko tayari kwa jambo jingine, unasema kwamba nimeweza, unajisikia kufaulu, unajiona wewe sio kilaza, yani kwa sababu umemaliza. Au sivyo, watu wa Bwana? Hebu ngeukie jirani yako mwambie nakutakia kumaliza. Sasa kama Wakristo, watoto wa Mungu, lazima kufahamu neema anayoachilia Mungu ya kuanza jambo ndiyo neema hiyo hiyo anayoiachilia ya kumaliza jambo. Nirudie tena. Sisi kama watoto wa Mungu lazima tufahamu ya kwamba ile neema anayoiachilia Mungu ya kuanza jambo ndiyo neema hiyo hiyo ambayo anayoachilia Mungu ya kumaliza jambo. Nitakwambia kwa nini nasema hivi. Mungu wako haanzi na kushindwa kumaliza hata wakati mmoja. Maana yake Biblia inasema kwamba jina lake ni Alfa na nini jamani? Narudia tena, jina lake ni Alfa na nini watu wa Bwana? Na Omega. Sio Alfa tu. Wala sio Omega tu. Ukamilifu wa jina lake ni hayo yote mawili yanapokuja pamoja. Ni Alfa na Omega. Hebu tuseme wote, Mungu wetu ni Alfa na Omega. Tuseme kwa ujasiri, Mungu wetu ni Alfa na Omega. Mshuhudie jirani yako, mwambie Mungu wangu ni Alfa na Omega. Kwa hiyo ile neema tunayopokea katika kualfa jambo, ndio neema hiyo inayokuwepo katika kuomega jambo hilo. Kwa sababu Mungu wetu ni Alfa na Mungu wetu ni Omega. Biblia inasema katika Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 6, Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 6, Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 6, Biblia inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Wanaoamini neno la Bwana wapige kelele waseme amina. Nami niliaminilo ndilo hili. Mgeukie jirani yako mwambie, nami niliaminilo ndilo hili. Ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya nani jamani? Ya Kristo Yesu. Hata katika ukamilifu. Napenda maneno haya katika Biblia ya Habari Njema. Biblia inasema hivi, basi nina hakika kwamba Mungu aliyeanza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka aikamilishe katika siku ile ya Kristo Yesu. Ndugu zangu, Mungu anayeanza ndiye Mungu anayemaliza. Mungu anayeanza ndiye Mungu anayemaliza. Weka mkono moyoni mwako sema, Mungu uliyeanza nami ndiwe Mungu utakayemaliza nami. Sasa lazima kumwamini Mungu kupokea neema ya kumaliza. Lazima umwamini Mungu kupokea neema ya kufanya nini jamani? Ya kumaliza. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa pili mstari wa 13. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 13. Biblia inasema, Wafilipi 2:13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Maneno haya haya katika Biblia ya Habari Njema yanasema, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu, na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Sijui kama unalisikia neno hilo la Bwana. Sasa hii ni kusema kwamba unaweza kumwamini Mungu kwa neema yake kukamilisha, maana yeye ndiye anayetenda kazi ndani yako. Unaweza kumwamini Mungu. Na tunaposema kupokea uwezesho wa kumaliza au kukamilisha, ni suala la umuhimu wa Mkristo kumwamini Mungu kupokea hekima ya kukamilisha majukumu yake vyema. Nilikuwa natafakari sana jana jioni usiku tu nikiwa nimetulia, na nikawa nafikiri kwamba nilikuwa nataka kufundisha kitu kingine, lakini Mungu akanisisitiza sana kwa habari ya jambo hili la kumaliza. Na niseme tu ukweli kwamba haya mawazo tu yamekuja pamoja usiku na asubuhi. Nimewahi nikitoka kwenye maombi nikakaa ofisini nikawa na tafakari na kusoma na kutafuta mambo na kuweka pamoja namna hii, kwa sababu ninajua Mungu anazungumza na maisha ya mtu fulani mahali hapa. Inaweza ikawa sio watu wote, lakini kuna mtu Mungu anasema naye. Tunaposema kupokea uwezesho wa kumaliza au kukamilisha, ni suala la umuhimu wa Mkristo kumwamini Mungu. Umuhimu wa Mkristo kumwamini Mungu kupokea hekima ya kukamilisha majukumu yake vyema. Na jambo la msingi hapo ni Mungu kukupa hekima, kwa sababu neno kuu ni kumaliza. Huku ni kuwezeshwa kukamilisha wajibu wako sawa sawa. Unaukamilisha ule wajibu kama inavyotakiwa, kama tulivyosoma katika Biblia ya Habari Njema. Unaukamilisha wajibu wako sawa sawa kama inavyotakiwa, bila kukata tamaa, bila kujali vikwazo, bila kujali kwamba umekosea au umekosa nini, umepunguzwa nini au nini kimepungua kutoka kwako, bila kukubali kushushwa moyo. Hata kama watu wanakupuuza na kuona kama wewe labda hauwezi, lakini kuna kuwa na namna ndani yako ya kuona kwamba Bwana anaweza kukuwezesha ukakamilisha jambo. Kama naongea na mtu hapa aseme amina. Sasa suala kuu hapa katika Ukristo na imani sio kuwa wa kwanza, lakini ni kumaliza.
Nirudie tena, kitu cha msingi ambacho tunakiangalia hapa na kitu cha muhimu ambacho Mungu anazungumza na maisha yetu kama Wakristo, sio swala la kuwa wa kwanza, kwamba huyu alikuwa wa kwanza, huyu amekuwa wa pili, lakini swala la kumaliza. Na mimi niko hapa jioni ya leo kukutia moyo kwamba inawezekana kumaliza. Inawezekana kumaliza. Hata ukija saa ya 11 bado Bwana wako anao ujira wako, ikiwa utamaliza kazi yako. Swala sio umekuja saa ngapi au wakati gani, lakini kama umemwamini Mungu wako, hata kama inaonekana kama umechelewa, nataka kuambia bado utamaliza. Biblia inasema katika Mathayo 20, tunafahamu huo mstari. Mathayo 20 alikuwa anazungumza kwa habari ya Bwana ambaye alikuwa anaajiri watu katika shamba lake. Mathayo 20 mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 nisome mpaka wa 10. Mathayo 20 mstari wa 8 anasema hivi: kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima, wameshafanya kazi sasa, waite wakulima uwalipe ujira wao. Mgeukie mwenzako mwambie uwalipe ujira wao. Sikiliza Biblia inavyosema, ukianza na wa mwisho hata wa kwanza, sio wa kwanza hata wa mwisho, wa mwisho hata wa kwanza. Mambo ya Mungu ni tofauti na wanadamu wanavyofikiria. Anasema, na walipokuja wale wa saa ya 11 walipokea kila mtu dinari. Mstari wa 10 ndio wa utata. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea dinari. Mambo mawili naomba uyachukue mahali hapa, kwa sababu ili nifundisha, nataka niende kwa namna ambayo itakusaidia kuelewa. Mambo mawili ya kuzingatia. Kwanza, nguvu ya mapatano, the power of agreement. Nguvu ya mapatano. Mlipatana nini na bwana wa shamba? Nguvu ya mapatano. Lakini jambo la pili ni uwezo wa kukamilisha. Uwezo wa kukamilisha. Kazi yako umeisha, umemaliza. Ni mambo mawili ya msingi hayo ambayo nataka uyaone mahali hapa. Wewe maliza kazi yako. Unaweza kuwa umeokoka muda mrefu sana ndugu yangu, na niwaambie Wakristo ambao wako katika nyumba hii, unaweza kuwa umeokoka muda mrefu sana, unaona kama mbona tangu niokoke mwaka 62 au mwaka 70 au mwaka 80, kila siku naambiwa Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, mbona hajarudi mpaka sasa hivi? Alafu kwa mtazamo huo ukalegeza mwendo wako na Bwana, ukaanza kufanya mambo ndivyo sivyo, ukaanza kwenda tu na kuchukulia vitu kama kawaida, ukaishi wokovu wa kawaida. Akaja Mkristo mchanga ambaye ameokoka tu, hana muda mfupi, lakini akampenda Mungu kwa nguvu, alafu ukaanza kuona mambo yanatokea kwake na baraka za Mungu zinatokea kwake, na ukaanza kulaumu na kulalamika. Biblia inasema angalia wa kwanza asije kuwa wa mwisho. Haizungumzi kuwahi, inazungumza kuhusu juhudi inayowekwa kazini mpaka kukamilisha jambo. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Mwambie mwenzako usilegee hata kama uko na muda mrefu katika Bwana. Usilegee kabisa. Usilegee kabisa. Changamoto jamani hazitakiwi kutudhoofisha. Kuchelewa hakutakiwi kutudhoofisha. Changamoto zinatakiwa zituchochee. Zituchochee. Mwamini Mungu kwa uwezesho wa kumaliza. Lazima ukusudie kufanya mambo mawili. Naomba uandike na ukumbuke. Kusudia kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kujenga tabia ya kuwa mmalizaji. Na unaweza kufanya kama maombi kabisa, ukaandika, Mungu nisaidie kujenga tabia ya kuwa mmalizaji. Tabia ya kuwa mmalizaji. Na tunapozungumza jambo hilo tunazungumza nguvu ya mchakato, ni process. To build that character ya kuwa mmalizaji, ya finisher, lazima ukubali kwenda kupitia mchakato. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kufanya kwa makusudi, kutaka kuwa mmalizaji. Kutaka, kuchagua kwa lazima.
Ni kusudio kusema kwamba mimi nitakuwa mtu ambaye anamaliza. Unaweka kabisa wewe mwenyewe katika maisha yako. Unajua, niwaambie ndugu zangu, haya maisha ni kuweka maamuzi. Kuna vitu haviwezi kutokea kwako wala hautaona mabadiliko kwako kama hujui kujenga tabia na kufanya maamuzi. Ni mambo ya muhimu sana. Mara nyingi adui anaweza asijali sana kukusumbua unapokuwa unaanza jambo. Anaweza asikusumbue sana, lakini anaweza kukuletea upinzani mkubwa ili usimalize jambo. Na ndivyo anavyofanya adui mara nyingi sana. Unapoanza kitu anaweza asikusumbue sana, lakini anaweza kukusumbua kabisa ili usimalize hilo jambo, kwa sababu anajua kumaliza kuna tofauti, kunaleta jambo tofauti. Unajua ushindi mkubwa zaidi uko kwenye kumaliza jamani. Ushindi mkubwa zaidi upo kwenye, ukisoma kitabu cha Ufunuo imejaa yeye ashindaye, yeye ashindaye. Kwa maneno mengine tunasema yeye amalizaye, yeye ashindaye. Kumaliza kuna ushindi mkubwa zaidi. Na mimi nimekuja hapa Jumatano hii ya leo kukuambia Mungu akuwezeshe kumaliza. Sema amina tena kwa Bwana Yesu. Katika kila jambo tunalochagua kulifanya kuna alama ya kumaliza. There is a finishing point. Katika kila jambo ambalo tunachagua kufanya, iwe ni kwenda shuleni kusoma, iwe ni kuanza maisha kwa namna fulani, iwe ni kitu chochote, katika kila jambo tunalochagua kulifanya kuna alama ya kumaliza. Lakini tunajua inaburudisha zaidi sana kuanza vizuri, unapoanza vizuri. Lakini nimegundua inaburudisha zaidi zaidi sana kumaliza vizuri, unapomaliza vizuri. Na ndio sababu ni muhimu sana kuitumainia hekima ya Mungu ili umalize vizuri. Na sisi wote kanisa la Calvary, na sisi ambao tunasikiliza mafundisho haya, na wewe ambaye unaangalia, nataka uelewe ya kwamba jambo moja kuu sana ambalo litakusaidia katika maisha yako Mkristo ni hekima ya kimungu. Na hiyo unaweza kuiweka kama maombi yako. Yakobo anasema tunaweza tukaomba hekima na Mungu akatupa hekima. Na unajua hekima inajibu kwa mambo mengi sana katika maisha ya mtu. Mambo mengi sana. Watu wanaweza kutofautishwa kwa hicho tu kidogo cha hekima, na wakaonekana wao watu wana tofauti kubwa sana. Mtume Paulo anasema katika Waebrania mlango wa 12. Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Sema nyuma yangu, na tuweke kando kila mzigo mzito. Tuseme kwa sauti, na tuweke kando kila mzigo mzito. Mgeuke huyo mshirika wa Jumatano, mwambie weka kando kila mzigo mzito. Anasema na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Sasa sikiliza maneno nayo, anasema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tupige mbio kwa saburi. Mimi naomba nikuulize jioni hii ya leo, popote ulipo, Mungu amekupa wajibu gani? Na naomba ufikirie, unaweza ukaandika, Mungu amekupa wajibu gani? Mungu amekupa kazi gani? Na ninapouliza swali hili, sitaki uwaze tu kiroho, ingawa sisi maisha yetu yote, mambo yetu, kila kitu ni kiroho kwa kweli. Usiwaze tu katika huduma nini, waza katika maeneo mazima ya maisha yako. Mungu amekupa wajibu gani? What kind of responsibility? Mungu amekupa wajibu gani? Mungu amekupa kazi gani? Na ukiwa unatafakari maswali hayo, nikuulize, umemaliza? Umemaliza? Na mimi nikutie moyo, Usikate tamaa mpaka yeye Mungu mwenyewe atakaposema, vyema mtumwa mwema. Aseme umemaliza, vema mtumwa mwema. Wakati mwingine tunakuwa tuna wajibu ambao tumepewa, tuna kazi ambayo tumepewa, tunaruhusu watu, mawazo ya watu, vitu, mazingira yatukatishe tamaa. Tunaruhusu namna ya muono wa hali ituamulie jinsi gani tuitekeleze kazi au wajibu ambao Mungu ametupa. Na kuomba usikate tamaa mpaka atakaposema vema mtumwa mwema. Tunapokuwa kwenye ushirika na Mungu, mwisho wa jambo lolote, ndugu zangu, ni wa baraka zaidi kuliko mwanzo wake kabisa. Mwisho wa jambo lolote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumaliza vizuri. Ni wajibu wetu, ni wajibu wangu, ni wajibu wako. Hebu weka mkono moyoni mwako, sema, Mungu Baba, nisaidie kumaliza vizuri. Wajibu wowote ulio nao, kazi yoyote ulio nayo, chochote ambacho Bwana amekupa kufanya, Bwana anisaidie, Bwana akusaidie umalize vizuri. Kwa sababu moja ya tabia ya Mkristo, mtoto wa Mungu, ni kumaliza kabisa. Moja ya tabia ya Mkristo, mtoto wa Mungu, ni kumaliza. Kwa nini? Kwa sababu lazima tufanane na baba yetu. Kama unasema unamfahamu Mungu ambaye yeye ni finisher, yeye ni mmalizaji, kile kitu alichokianza anakimaliza, lazima na mimi niwe mtu ambaye ninamaliza. Jamani, umeitwa kumaliza. Mwambie jirani yako, umeitwa kumaliza. Niwaambie watu wa Mungu, ndugu zangu, Yesu asingemaliza tusingepatikana sisi. Alisemaje msalabani akiwa pale anaangikwa? Akasemaje jamani? Akasemaje? Tuinue sauti zetu. Akasemaje? Asingemaliza mimi na wewe tusingepatikana. Yamkini wala tusingejuana, wala tusingekuwa hapa. Alimaliza. Naomba mgeukie jirani yako tena mwambie maliza. Tumeitwa kumaliza. Tumeitwa kumaliza. Umeweka ahadi ya ujenzi na kutia moyo, maliza. Umeweka ahadi ya umisheni na kutia moyo, maliza. Umeanza ujenzi wa nyumba yako na kuomba umalize. Umeanza mradi wowote kwenye kazi yako, maliza. Umechukua mkopo, mtu wa Mungu, maliza. Unaandika kitabu na kutia moyo, maliza. Umeanza shahada ya kusoma na kutia moyo, maliza. Umechumbia, my friend, maliza. Umeingia Disemba, na muomba Mungu atusaidie tumalize. Wanaomwamini Bwana waseme amina. Bwana Mungu wetu ni wa kumaliza, na sisi ni watu wa kumaliza mambo. Kutokumaliza na kutokukamilisha ni roho. It is a spirit. Na nikwambie, haitoki kwa Mungu. Ziko roho nyingi ambazo zinaambatana na mambo kama hayo. Lakini kutokukamilisha mambo ni roho kamili ya adui kutoka kwa shetani. Na wakati mwingine adui, kama nilivyokuambia, hatishiki sana tunapoanza kitu, lakini mara nyingi anatuletea wenge tunapokuwa tunaendelea na kazi ili tusimalize. Unakuta mtu ameanza nyumba yake vizuri, anakomea kwenye madirisha. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Na yeye mwenyewe anaona kawaida. Wakati mwingine hata kwenye nyumba zetu, nyumba imeisha tu vizuri kabisa, lakini kuna mahali tu chooni hakujawekwa tiles, na unaridhika, unaendelea kabisa. Uko sawa. Utamaliza lini? Nitamaliza. Kuna wakati nilikuwa sijakamilisha kitu, mke wangu kila siku ananiambia, hivi hii nyumba Philip tutakaa hivi mpaka utamaliza lini? Baadaye nikagundua kuna adui anatufanyia mchezo hapa. Adui huwa anaingilia vitu vya watu wa Mungu wasimalize. Hata maisha ya Ukristo. Hata maisha ya Ukristo. Unashangaa mtu alianza vizuri, Anampenda Bwana. Huwa saa nyingine tunashangaa, mtu alikuwa na juhudi, yani asukumwi kuja Jumatano, Ijumaa, anampenda Mungu, alafu usizungumze ujinga mbele yake, yani mtagombana dakika inayofuata. Anaanza kwa nguvu kweli kweli, lakini mara unashangaa katika kwenda na kwenda na kwenda anabadilika. Saa ingine unajiuliza, ndio yule tulikuwa tunamjua au ni tofauti? Ni yeye kweli? Kanisani kuja kwa kubipu, Jumatano ndo kabisa umuone, hafanyi kazi zile za Mungu tena, na hata ukimuuliza wala hajisikii chochote hatia ndani ya moyo wake. Yaani ujue ni adui yupo kazini hapo. Adui anataka amkamate tu ili kwamba amalize vibaya. Biblia inasema hatuachi kuzijua hila zake. Tunaikemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, isifanye kazi ndani ya mwili wa Kristo Calvary Temple. Mgeukie jirani yako na umwambie nakutakia kumaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Mungu kukupa neema ya kumaliza. Weka tena mkono moyoni mwako, sema, Ee Mungu Baba, nipe neema ya kumaliza. Yako maarifa ambayo nimejifunza ambayo yanaweza kukuachilia uwezesho wa kimungu katika kumaliza jambo. Nilikuwa nasoma wakati natafakari na nikawa namsoma mtumishi mmoja wa Mungu ambaye Bwana anamtumia sana. Na nikapata siri hizi tatu ambazo naomba nikushirikishe na wewe. Jambo la kwanza, jifunze kumaliza kwa awamu. Andika. Jifunze kumaliza kwa awamu. Finishing by phase. Jifunze kumaliza kwa awamu. Kama nilivyokuambia, maisha ni mchakato, ni safari ndefu. Ukristo ni maisha. Ukristo sio tukio, ni maisha. Na katika kumwamini Mungu, hata tunapotembea, yawe ni maisha ya nyumba na ndoa, yawe maisha ya biashara, yawe nini, ni vitu ambavyo vinaenda kwa muda. Ukitaka kuweza kumaliza, jifunze kugawa awamu. Gawa mambo kwa awamu. Kazi yoyote inaweza kukamilika vyema ikiwa utajifunza kuweka au kugawa awamu na kuona kwamba kila awamu ni kukamilishwa kwa kazi hiyo. Kila unapo, kama umegawa awamu 5, 6, 10, 20, kila unapomaliza awamu moja unaona kwamba nimekamilisha awamu, kuna kazi nimeifanya katika jambo hili. Kumaliza kwa awamu. Kwa nini awamu ni za muhimu katika kukusaidia kumaliza? Ni kwa sababu unapokamilisha awamu huwa kunakuwa na furaha na changamko kuwa kuna kitu nimefanya na nimekamilisha. Unapomaliza awamu moja kunakuwa na kitu cha changamko ndani yako. There is a celebration. Unajihisi kwamba kuna kitu nimekamilisha, kuna jambo nimefanya. Ile furaha inakujengea nguvu na tumaini kuona kwamba kama nimemaliza awamu ya kwanza, basi naweza kumaliza na awamu ya pili, na kama nimemaliza awamu ya pili, basi naweza kumaliza na awamu ya tatu. Ile furaha inakutengenezea hiyo namna, hiyo hali ndani yako kuona ya kwamba wewe unaweza kumaliza kwa sababu umegawa kwa awamu. Umegawa kwa awamu. Kwa hiyo unajifunza kuona jinsi ambavyo hata kama jambo ni kubwa sana, lakini unapokuwa umeliwekea awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sijui mpaka ya ngapi, unapokuwa umeligawana namna hiyo alafu unamaliza ya kwanza, Unafurahi, unashangilia, unamaliza ya pili, unafurahi, unamaliza, unashangaa ndani ya muda mfupi au bila kujua umekamilisha lile jambo na limekwisha. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema hivi, alisema Daudi hakuingia tu uwanja wa vita na kumuua Goliati, alimuua kwa awamu. Na niliposoma hiyo sentensi nikasisimka na mimi kutaka kujua alimuuaje kwa awamu. Tunasoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 17. Yeye akasema hivi, awamu ya kwanza alimkabili, alimconfront. Kusoma katika muda wa utoshi, Samueli wa kwanza tunaenda kusoma nyumbani. Samueli wa kwanza mlango wa 17, utaona kwanza alimkabili. Kwa kumkabili, kwa kumconfront, akaanza kumwambia, wewe unanijia kwa fumbo na panga, sijui na nini na nini, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Anamkabili hapo. Anamueleza, kwa sababu ili jamaa lilikuwa linatisha. Mtu mrefu, yani Goliath alikuwa kama mkubwa na Daudi alikuwa kama mdudu hivi, lakini lijitu linatisha, limeshika fumo na upanga, amevaa helmet, amevaa nini na nini. Daudi akajua kwamba namna ya kummaliza huyu mtu niende naye kwa awamu. Kwa hiyo akaanza kwanza kumkabili. Alimkabili na akamweleza kwa habari ya nguvu ya Mungu alionayo. Alafu awamu ya pili akamshambulia. Ndivyo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, he attacked him, akamshambulia. So nakumbuka baada ya kumueleza yale na nini na nini, Biblia inasema Daudi akazungusha kombeo yake, si ndivyo eh? Akaizungusha alafu akampiga kwenye upaji wa uso. Yule bwana akaanguka, Goliati akaanguka. Lakini kuanguka alikuwa bado hajamalizika. Nenda kasoma mistari yako vizuri. Alikuwa hajamalizika pale. Kwa hiyo awamu ya pili alimshambulia, alimuattack. Alafu anasema awamu ya tatu ndipo akamuua. Lakini akamuua kwa upanga wake mwenyewe yule mtu. Akaenda akatoa upanga wake akachinja kichwa chake. Mimi nikwambie, haijalishi hiyo hali ni kubwa kiasi gani, ukiikabili kwa awamu utaiweza. Gawa vitu kwa awamu. Ushindi wako wa kumaliza jambo unawezekana ukigawa awamu, au ukawa unamshambulia adui au unakabili jambo lako kwa awamu mpaka jambo litakapoisha. Ni kama vile ambavyo tunamwamini Mungu kwa kazi ya umisheni. Jumapili tumeweka ahadi zetu za umisheni. Na Bwana akubariki sana wewe ambaye umefanya vizuri, Mungu akuzidishie, na tunakuombea neema nyingi sana. Na naomba niwakumbushe wale ambao hatukupata fursa au tulichukua kadi na hatukurudisha, Jumapili hii tarehe 8 tutapata fursa ya kufanya ahadi zetu na kurudisha kadi zetu. Na kutia moyo kabisa, inawezekana. Tunapokuwa tukifanya hizi ahadi, tunaweka miezi mingapi jamani? 12. Ile ni awamu. Si ndio eh? Ni awamu 12 za imani. Unamwamini Mungu, kama nimeahidi milioni 10 au kama nimeahidi milioni 12, ninaamini kila mwezi ninatimiza. Hiyo ni namna ya kukabili jambo lako na umalize. Watu wa Bwana, sijui kama tunasikilizana jioni hii ya leo. Unapewa fursa za kuweza kutengeneza awamu. Unajua, jitahidi kuona kwamba kila kukamilishwa kwa awamu ni jambo la kusherekewa. It is something to celebrate. Kila unapokamilisha awamu moja, nikutie moyo hata katika mambo ya kawaida ya maisha tu. Unajenga nyumba yako na unamwamini Mungu kwamba nyumba yako itaisha. Mimi nikikwambia hivi, ukichora ramani, mshukuru Mungu. Furahia. Ukianza msingi, weka pozi, mshukuru Mungu, furahia. Siku kuta zinapanda na umefikisha mahali fulani kwenye lenta, furahia, mshukuru Mungu, ona umekamilisha awamu. Ukianza kuweka kenchi, mshukuru Mungu, amini, kwa sababu ukienda kwa namna hiyo kila hatua inatakiwa ifurahiwe, kwa sababu Bwana amekuwezesha. Wako ambao walianza na wewe lakini hawakuweza kukamilisha. Sema amina kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo furahia, mshukuru Mungu. Ukiweza jipongeze kwamba Bwana amekusaidia umemaliza awamu fulani. Katika kitabu cha Mwanzo tunasoma jinsi Mungu alivyokuwa akiumba mbingu na nchi. Biblia inasema, kusoma kitabu cha Mwanzo pale kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema alifanya hiyo kazi ya kuumba mbingu na nchi kwa muda gani jamani?
Siku ngapi watu wa Bwana? Siku 5, alafu siku ya sita ndo akamuumba mtu, si ndivyo eh? Kwa hiyo aligawa kazi yake, Mungu mwenyewe aligawa kazi yake kwa awamu, na akawa anaifurahia kazi yake. Kila siku iliwakilisha furaha ya Mungu kukamilisha awamu. Na ndio maana kila siku ilipokuwa inaishia anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Hiyo ilikuwa ni celebration. Na mimi nakuambia kabisa, inawezekana hata na wewe ukamaliza ukigawa kwa awamu. Ili kumaliza lazima uweke juhudi kukamilisha awamu. Usikubali kuogopeshwa. Hiyo roho haitoki kwa Mungu, ni ya shetani. Usikubali kutishwa. Usikubali kuogopeshwa. Tulikuwa tuna mtoto wa dadake na mke wangu. Alinunua kiwanja Dar es Salaam. Wakati ameanza tu kujenga ile nyumba yake, changamoto ikatokea. Fundi akapata shida. Baadaye akiwa anaendelea endelea endelea tena changamoto nyingine ikatokea. Baba yake akapata shida. Baadaye watu wakamfuata kumwambia, hichi kiwanja noma hichi hakifai. Kuna madude yaliwekwa hapa. Na watu wanaozunguka wakawa wanamtishia vitu vingi. Akampigia mke wangu simu na tukaongea naye. Tukamwambia Mungu tunayemwamini ni mkubwa kuliko madude. Yale ambayo watu wanasema haya yanatisha, hayafanyiki, kwa Mungu wetu inawezekana. Sisi huwa hatukimbii madude, madude ndio yanatukimbia sisi. Kwa hiyo tukamwambia pamoja na haya yote yaliyotokea, ni mambo makubwa mengine mazito magumu ya kutisha, lakini tukamwambia muamini Mungu, hili linawezekana, wewe utafanya na utakamilisha, Mungu wako anaweza. Twende kwa awamu, Mungu atafanya. Na sisi tukamtolea mchango wetu mzuri wa kuifanya ile kazi. Tukamwambia ahami mtu hapo, tutajenga hapo hapo. Juzi amenitumia picha Pam, ile nyumba imewekwa madirisha, imewekwa vioo, imewekwa milango, inapendeza, iko sawasawa, na Mungu amefanya. Nataka kuambia Mungu wako ni wa kumaliza. Kama unaamini sema amina ya nguvu kwa Bwana Yesu. Jambo la pili, maarifa ya pili ambayo yanaweza yanakuwezesha kumaliza. Paulo anasema, anaongea na kijana wake katika huduma Timotheo. Anamwambia katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Anamwambia nimevipiga vita vizuri vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Naomba tuseme wote kwa sauti, mwendo nimeumaliza. Sema kwa imani kama mtu ambaye unamwamini Mungu kumaliza, sema mwendo nimeumaliza. Now, Biblia ya Kiingereza inasema hivi, I have finished my course. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo sio tu umemaliza mwendo kama Biblia ya Kiswahili inavyosema, lakini Biblia ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi, inasema mwendo wangu, my course, mwendo wangu. Weka mkono moyoni mwako, sema mwendo wangu. Sema kwa sauti, sema tena mwendo wangu. Kwa kusema hivyo nataka kusema ya kwamba unao mwendo wako. Jambo la pili ambalo litakusaidia uweze kumaliza ni kufahamu ya kwamba unao mwendo wako. Paulo alikuwa anaongea na Timotheo na kisha anamwambia yanayomuhusu yeye Paulo. Ingawa anaongea na Timotheo, lakini anamwambia yanayomuhusu yeye, wajibu wake. Anamwambia Timotheo, mimi Paulo nimemaliza mwendo wangu. I have finished my course. Tafsiri ya neno hili mwendo wangu ni kama linavyosema katika Biblia hii ya Kiswahili, inasema ni kama kusema safari yangu, mafunzo yangu, wajibu wangu, mraba wangu au kozi yangu, hivyo hivyo. Hebu sema kozi yangu. Mwambie jirani yako, mnyoshee kidogo, mwambie lakini kozi yangu ni shule.
Wangapi wanajua maisha ni shule, watu wa Bwana? Ni shule. Ni shule. Nataka ufahamu jambo hili. Mwendo wangu sio mwendo wako. Mwendo wangu sio mwendo wako. Na wewe uandike kabisa hapo, useme mwendo wangu sio mwendo wako. Mimi siwezi kufanya mwendo wako, wala wewe huwezi kufanya mwendo wangu. Siwezi kufanya mwendo wa mke wangu. Siwezi kufanya mwendo wa mtoto wangu. Ni sawa na shule. Siwezi kusoma kozi mimi alafu Pamela ndio apewe cheti cha kumaliza. Haiwezi tokea. Kila mtu ana kozi yake. Kila mtu ana kazi yake. Kila mtu ana wajibu wake. Tunaenda pamoja watu wa Bwana, eh? Na ukweli kwamba Paulo amemaliza, anasema mwendo wangu. Mwendo wangu nimemaliza. Na mara nyingi sana huwa tunapenda sana kuyasema haya maneno ya Paulo, lakini huwa najiuliza hao watu wanaposema hivyo wanamkoti Paulo kwamba kweli wamemaliza kazi yao. Ukweli kwamba Paulo amemaliza na anasema mwendo wangu haikumaanisha ya kwamba dunia yote imeokoka. Tunaenda pamoja watu wa Bwana? Wala haikumaanisha kwamba watu wote wameponywa. Lakini alichokuwa anaonyesha hapa kwamba ametimiza wajibu wake. Amefanya kile ambacho kinamhusu. Anamwambia Timotheo, mimi nimemaliza mwendo wangu. Wangu. My course. Wangu. Kwa maneno mengine angeweza kuongeza tu akamwambia, na wewe una mwendo wako. Kazana umalize. Kila mtu jamani ana sehemu yake. Ili shamba la Bwana ni kubwa sana. Huu ulimwengu ni mkubwa sana. Kila mtu ana sehemu yake. Na kufanikiwa ni kumaliza sehemu yako. Ukiweza kuichukua kwa namna hiyo itakusaidia sana katika kumaliza na kukamilisha vitu vyako. Swala sio kufanya kazi yote, lakini kufanya sehemu yako. Wale ambao tumeenda jeshini tunafahamu. Kule jeshini tulikuwa tunapewa miraba ya kulima. Na kila mtu anapewa, yule kiongozi anakuja tu asubuhi anawaambia, wewe mstari wako huu hapa. Tulikuwa tuna shamba moja huko Oljoro linaitwa Dunia. Maana yake yani unaona tu mwanzo lakini mwisho uone. Unapewa, unaambiwa mstari wako huu hapa unalima. Na huyu mwingine mstari wako huu hapa unalima. Kila mtu ana mstari wake. Na wewe unakazana, unakazana, unakazana. Na ukishamaliza, hata kama ni baada ya dakika 10, unaenda zako kulala. Kwa sababu umemaliza sehemu yako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, eh? Na wewe nachokutia moyo, ukiweza kuelewa kwamba huu wajibu nilionao ni sehemu yangu, utakazana umalize sehemu yako. Weka mkono moyoni, sema, Mungu nisaidie kumaliza sehemu yangu. Sema kwa sauti, Mungu nisaidie kukamilisha sehemu yangu. Swala sio kufanya kazi yote, lakini kufanya sehemu yako. Mimi nafanya sehemu yangu. Nikimaliza atakuja mwingine naye atafanya nini jamani? Atafanya sehemu yake. Ukisoma katika Mathayo, muda wangu naona umeshaanza kuisha. Mathayo mlango wa 26 kuanzia mstari wa kwanza pale. Mathayo mlango wa 26 kuanzia mstari wa kwanza, na uchukua tu kama mfano. Pale tunapata habari ya Yesu ameingia kwenye nyumba ya nani? Alafu anakuja mwanamke yule ambaye ana kibweta cha mafuta, kizuri, mafuta mazuri, mafuta ya gharama, Anakuja pale, anakivunja, anamwagia Yesu mafuta. Ukisoma Biblia vizuri utagundua aliyesema maneno haya ni Yuda mwenye wivu. Akawa anasema haya mafuta yangeuzwa haya, alafu hizo hela wapewe maskini. Sikia Yesu alivyowaambia, akasema maskini mnao siku zote. Sasa tafsiri ya msingi hapo ya kuelewa ni kwamba kuna watu wanafikiri wanaweza kufanya kazi wakamaliza yote wao. Huwezi kumaliza maskini duniani, wapo siku zote.
Lakini ukipata fursa ya kufanya kazi yako kwa ajili ya Yesu, malizia hapo. Wacha waseme wanavyotaka kusema, wewe malizia ya kwako hapo. Atakuja mwingine atafanya ya yule. Kila mtu ana kazi yake. Jamani, tuseme amina kwa Bwana Yesu. Kuna watu wanafikiri wanaweza kutatua matatizo yote peke yao. Na anapoona umefanya jambo au project au kazi fulani, au wewe mwenyewe unapoona umefanya kazi au project unaona haujamaliza, unaanza kujilaumu, mbona nimefanya muda mrefu, Mungu mbona sijamaliza, mbona imekuwa hivi? Mungu hataki ufanye kazi yote, Mungu anataka ufanye sehemu yako. Fanya sehemu yako. Tuna mfano wa kazi hii ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Baba yetu Mzee Wilson Kimaro alianza hii kazi, akafanya sehemu yake na akamaliza. Si ndio watu wa Bwana? Na akamaliza. Kwa neema ya Mungu, Mungu akanipa neema ya kuja na kuifanya kazi hiyo sehemu yangu. Na mimi nikimaliza sehemu yangu, atachukua mtu mwingine na yeye ataendelea. Nikakutana na mtu mmoja siku moja akaniambia kwamba kwa sababu wakati mzee anakufa ili jengo lilikuwa kwenye msingi, lakini sasa hivi tumeshaenda mpaka akawa ananiambia kwamba lakini Bwana Mungu amekusaidia sana wewe Bwana, umeweza kufanya sana hii kazi, umefanya kubwa sana, mzee aliiacha mbali. Nikamwambia hapana, plainly kwenye macho yake nikamwambia hapana, mzee alifanya sehemu yake na mimi nimefanya sehemu yangu. Hakuna aliyefanya zaidi na aliyefanya pungufu, kila mtu amefanya sehemu yake. Sema amina kwa Bwana Yesu. Kuna watu wakati mwingine wanataka ujiongeze kichwa chako kiwe kikubwa, wakati haiongezi chochote katika ufalme wa Mungu, wala haibadilishi chochote katika namna ambavyo Mungu anakuona katika utendaji. Kwa wakati mwingine unaweza ukajipima mahali ukafikiri umefanikiwa sana, kumbe bado hujafanya chochote. Maliza sehemu yako. Mgeukie jirani yako mwambie maliza sehemu yako. Usijitie moyo kwa kujilinganisha na mtu jinsi alivyofanya. Jiulize, je, hii ni sehemu yangu? Is this my portion? Ukiweza kutafsiri kazi au project au ahadi au jukumu ulilonalo kama mwendo wangu. Hebu tuseme wote, sema mwendo wangu. Sema kwa sauti, sema mwendo wangu. Ukiweza kuitafsiri namna hiyo, ndani yako kutakuwa na hisia za umiliki, a sense of ownership. Na kwa jinsi hiyo itakujengea responsibility, kuwajibika. Utaona kwamba nawajibika kwenye hili jambo. Nimechaguliwa kuwa kiongozi wa seli, nimepewa watu 6, watu 12. Unasema huu ni mwendo wangu, wajibu wangu, seli yangu ya sijui wapi, popote katika mtaa wako. Hakuna kiongozi wa seli kutoka kule kwingine ndo aje kufanyia kazi yako. Usitegemee mzee wa kanisa aje kule akufanyia kazi yako. Chukua kama ya kwako. Nini kitafanya seli yako iwe nzuri? Ni pale ambapo utaifanya ya kwako, itakujengea a sense of ownership. Utaona kwamba namiliki hii kazi. Jambo la pili, itakusaidia kuwajibika. Utasema nataka nifanye vizuri. Nataka mzee wa kanisa akiwa anaangalia seli aone seli yangu inafanya vizuri. Kwa sababu hakuna atakaye kufanyia hiyo kazi. Utakazana umalize sehemu yako kwa sababu unajua ni nini? Ni ya kwangu. Ni mwendo wangu. Weka tena moyoni mwako, sema mkono moyoni mwako, sema mwendo wangu. Sema kwa sauti, mwendo wangu. Na mimi nikufundisha jambo hili ambalo nimejifunza katika utumishi na huduma na utendaji wa kazi. Mungu huwa anaachilia neema maalum kwa kila mtu anayejua mwendo wake, ili amalize mwendo wake, ili amalize wajibu wake. Mungu huwa anaachilia special grace utakapotambua wajibu wako na nafasi yako. Ndio maana watu wengine watashangaa, watasema unawezaje? Unafanyaje hivyo? Mbona vitu vimetokea namna hiyo? Ni kwa sababu mtu ametambua wajibu wake, amesema huu ni wajibu wangu, ni mwendo wangu. Hapo hapo Mungu anaachilia grace ya kukutosha kwa ajili ya huo mwendo wako. Biblia inasema katika Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Sikiliza mstari unaofuata. Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tuseme wote, kupata neema ya kutusaidia Wakati wa mahitaji. Mgeukie huyo mtu wa Jumatano mwambie iko neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo iko neema mahususi ambayo Mungu anaweza kuiachilia wakati tu unahitaji la kumaliza kazi fulani. It is a specific grace for a specific responsibility. Hautaipata mahali pengine, lakini ni pale ambapo unajua wajibu huu ni wangu. Paulo alikuwa gerezani, imagine, lakini anaandika anasema mwendo wangu nimeumaliza. Nami nakutia moyo Jumatano ya leo, umwamini Mungu kwa hiyo neema ya kumaliza. Wangapi wanahitaji hiyo neema ya Mungu ya kumaliza kitu fulani? Ni project fulani, ni ujenzi fulani, ni kazi fulani. Naomba Mungu aachilie hiyo neema ya kumaliza bila kujali mazingira yako au vikwazo unavyokutana navyo. Haijalishi uko gerezani, haijalishi mshahara wako ni mdogo, haijalishi sijui hali yako ni sijui ikoje, haijalishi nyumbani kwenu hujawahi kufanya vitu kama hivyo. Mungu anaweza kuachilia neema mahususi kwa ajili ya jambo hilo, ili umalize kazi yako, umalize ahadi yako, umalize wajibu wako, umalize mwaka 2024. Mungu anaweza kaachilia hiyo neema. Jambo la tatu, nikimbizane ili niweze kumalizia, niruhusu nimalizie kwa dakika hizi 10. Jambo la tatu la kujifunza ili kumaliza ni furaha ya kukamilisha kwa wakati. Furaha ya kukamilisha kwa wakati. Jambo kuu hapo ni kukamilisha kwa wakati. Naomba uandike. Kukamilisha kwa wakati. Kuna namna ambayo furaha huwa inakuja unapomaliza jambo kwa wakati. Kwa wakati. Ukiweza kuelewa jambo hilo kwa kweli, utamuomba Mungu akuwezeshe ili ujichochee, uhakikishe unamaliza. Uwe unamaliza. Mhubiri mlango wa 3, nisome maneno haya. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 9, niruhusu niyasome katika Biblia ya Habari Njema. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 9, Mhubiri 3:9. Biblia inasema, mfanyakazi hufaidi nini kutokana na juhudi zake hizo? Chukua hilo neno juhudi. Mfanyakazi hufaidi nini kutokana na juhudi zake hizo? Anasema hivi, mimi nimeona kazi ambayo binadamu amepewa na Mungu. Mstari unaofuata anasema hivi, Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Alafu anamalizia anasema hivi, amempa binadamu hamu ya kujua mambo ya baadaye, lakini hajamjalia fursa ya kuelewa matendo yake Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho. Ingawa Mungu ameweka umilele ndani ya mtu kama Biblia yako inavyosema, lakini hajampa fursa ya kuona the entire thing from the beginning to its end. Hajampa hiyo, lakini ameweka nguvu ya umilele ndani yake. Sasa muda hautoshi kuchambua, nikwambie mambo matatu ya msingi. Mhubiri anatusaidia kuelewa mambo matatu. Jambo la kwanza, kukamilisha au kumaliza kuna thawabu. Hilo jambo la kwanza naomba. Kukamilisha au kumaliza kuna thawabu. Lakini jambo la pili, kazi ikimalizika kwa wakati ina uzuri wake. Kazi ikimalizika kwa wakati kuna uzuri wake. Ina maana kumaliza hakuamuliwi na jambo linalofanyika, lakini kumaliza kunaamuliwa na wakati. Nirudie. Kumaliza, kutaka kumaliza jambo hakuamuliwi na hilo jambo. Kutaka kumaliza jambo kunaamuliwa na wakati ambao upo kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo. Ndio maana anasema Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Ukifanya bila kujali wakati, kweli utakuwa unafanya, lakini ule uzuri unaoambatana nao unaweza usiuone, si ndio? Ndio sababu ni vizuri katika maisha yako kujifunza kujiwekea malengo katika kazi zako. Hii nitaifanya mpaka hapa, hii nitaifanya mpaka hapa. Kujiwekea malengo. Ngoja nikupe mfano rahisi tu. Wewe kijana, unaweza kuoa katika umri wote unaotaka kuoa. Hakuna mtu anakuzuia sana. Unaweza kuoa ukiwa na miaka yoyote. Lakini tuseme tu ule ukweli, uamue kuoa ukiwa na miaka 50. Ni kweli umeoa, Lakini ule uzuri unakuwa haupo kwa sababu hujalifanya kwa wakati gani jamani? Kwa wakati. Unalea watoto wanakuita babu kwa sababu hukulifanya jambo hilo kwa wakati. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jambo linakuwa zuri linapokuwa linafanyika kwa wakati gani jamani? Kwa wakati wake. Mungu ameweka ndani yetu, ndani ya kila mtoto wake, uwezo na nguvu ya mambo ya baadaye. Lakini pamoja na hayo bado anataka tusichanganye madesa, watu wa Bwana. Tufanye vitu kwa wakati ili kwamba ile furaha ya wakati ipatikane. Na mimi nikutie moyo, Mungu alipokuwa anawapa wana wa Israeli ahadi ya baraka, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7, Mungu amewaambia kabisa, anawabarikia pale, anawaeleza jinsi ambavyo watamiliki na nini. Lakini Mungu anasema maneno haya katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 22. Anasema maneno haya. Niruhusu nisome katika Biblia Habari Njema. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 7:22. Anasema Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atayafukuza mataifa haya kadiri mnavyosonga mbele. Alafu anasemaje? Kidogo kidogo. Kama wana Biblia Habari Njema inasema hivyo. Kidogo kidogo. Alafu anasema hamtaweza kuyaangamiza yote kwa mara moja. Ingawa nguvu ya umilele iko ndani yenu, mnaweza ukafanya hivyo. Kwa sababu mkifanya hivyo, idadi ya wanyama wa porini itazidi na kuwa tishio kwenu. Mungu very genius. Alikuwa anajua kabisa kwamba hawa bwana wakifanya hivyo kweli watakuwa wamemiliki, lakini eneo kubwa litakaliwa na wanyama na sio wao, kwa sababu hawajazaliana vya kutosha. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mungu anakupa kufanya kazi kwa awamu, lakini Mungu anakusaidia kufanya kazi kwa wakati ili ufurahie, uenjoy kile kitu ambacho umefanikiwa kukifanya. Tunaenda pamoja lakini watu wa Bwana. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu wako anataka. Mungu anaweza kukusaidia ukamaliza kwa wakati. Mimi naamini ukimwamini Mungu na anapenda umalize kwa wakati, iko furaha ambayo jamani inaambatana na kumaliza kwa wakati. Niruhusu nimalize kwa sababu ya muda wangu. Mungu ni Mungu wa kumaliza. Mungu ni Mungu wa kumaliza na sio wa kuanza tu. Na nikukumbushe, Mungu sio Mungu wa kushindwa. Jamani, Mungu sio Mungu wa nusu. Mungu sio Mungu wa madeni, sio Mungu wa kutokumaliza. Mungu wako ni Mungu wa kumaliza. Kama unaamini sema amina. Yesu aliwaambia wanafunzi wake walipokuwa wanavuka, anawaambia na tuvuke mpaka wapi jamani? Nauliza, na tuvuke mpaka wapi? Hata mawimbi yalipotokea hapo katikati, na Yesu amelala kwa sababu yeye alishajua, ameshasema neno. Akawa amelala zake, ametupumzika. Lakini wakati mwingine tunashindwa kusikiliza neno na kuliamini vizuri, wakaanza kusumbuka. Lakini ujumbe wa Yesu haukubadilika. Neno lilikuwa na tuvuke mpaka ng'ambo. Mungu wako ni Mungu wa kumaliza. Leo tunapotafakari kuelekea mwisho wa mwaka wa Overflow, Bwana akupe neema ya kumaliza. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukianza project umalize. Ukianza masomo umalize. Ukianza ujenzi umalize. Ukichukua mkopo umalize. Ukiweka ahadi umalize. Ukianza safari umalize. Ukichumbia umalize. Ukichumbiwa umalize. Ukioa udumu kwenye ndoa. Mungu anataka tuwe watu wa kumaliza. Na hiyo roho mbaya ya shetani ambayo inatufanya tusimalize, tunaipinga katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwezesho wa kumaliza katika jina la Bwana. Na mimi nakutamkia kama mtumishi wa Mungu, ile nyumba yako utaimaliza katika jina la Yesu Kristo. Ile kazi yako utaimaliza katika jina la Yesu Kristo. Ile project utaimaliza katika jina la Yesu Kristo. Nasema hautarudi nyuma, utasimama. Usisikilize watu waliopinda ambao wanaingia katika nyumba ya Mungu kama maigizo, alafu ukawafuata hao. Fuata watu waliosimama na Bwana, wanaompenda Mungu. Waangalie hao. Biblia inasema iga mfano mzuri wa watu wanaompenda Bwana. Mimi nakwambia kila siku, hata ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao hawafanyi vizuri, na adui anaweza kawa amewaweka kama mapando maovu tu, wanasubiri siku ya kuangamizwa. Lakini shikamana na watu wanaompenda Mungu, shikamana na watu wanaopenda kuja kwenye mkesha, shikamana na watu wanaopenda kuja kanisani, shikamana na watu wanaopenda kusoma Biblia, shikamana na watu ambao wanatembea katika njia ya Bwana.
Kama uliamua ukasema na ukaweka ukasema, mimi ni kijana, kila Jumatatu nitakuwa nakuja kwenye 412 Impact. Usiangalie wasiokuja, hata kama utakuja huko peke yako, njoo. Wewe Bwana amekuweka umalize. Sema amina kwa Bwana Yesu. Kama Bwana umemwambia Mungu, sitaacha kuja kwenye chama cha wanawake. Na mimi nakutia moyo wewe ambaye umeacha hayo mambo yote. Usiwe mtu wa namna hiyo ukaacha eti kwa sababu unaona, oh, sijui nimeenda siku moja, wamechelewa kuanza, sijui wamefanya nini. Hiyo isikusumbue. Wewe njoo kwa sababu wewe ni mtu wa kumaliza. Wewe ni mwanamume na kuna chama cha wanaume, kuna ushirika wa wanaume kila Jumanne saa 11. Usiseme oh, sijui programu ile hainifurahishi nani. Wewe huji kufurahishwa, wewe unakuja kama mtu ambaye anaandaliwa kwa ujio wa Yesu Kristo. Asubuhi kiongozi wetu wa maombi ametusomea kwa habari ya andiko lile ya kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, watu wawili watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mwingine anafanya nini jamani? Anaachwa. Na kuna namna ambayo siku za leo watu wamesahau, wanaishi kama vile Yesu, wanaona kama vile Yesu atarudi. Nakwambia Yesu anarudi wakati wowote. Lazima usimame na Bwana. Simama na mambo yanayokufanya wewe uwe mtu wa kumaliza. Kama naongea na watu waseme amina. Njoo kwenye ushirika wa wanaume, shiriki. Kuna mambo yanakujenga. Unajua kuna vitu hatuwezi kuongea pamoja hapa, lakini tukiwa wenyewe wa namna moja tunaongea kwa uhuru, watu wa Bwana. Bwana akupe kumaliza. Simama kwa miguu yako. Naomba umshike huyo mtu wa kulia na wa kushoto. Nataka tuombeane. Tuwe watu wa kumaliza. Tunapinga roho ya shetani ya kuanza vitu na kuishia njiani. Tunakataa roho za adui zinazorudisha watu nyuma na kuwafanya wasio watu wa kusonga mbele na kuwafanya wasimalize. Adui anataka watu wafe dhambini, watu wasimpende Mungu, waishi maisha ya ukawaida wakati wapo katika maisha ya wokovu na ushindi. Nataka umwombee huyo mtu kwa nguvu na kwa mguso katika jina la Yesu Kristo. Utamwombea na yeye atakuombea na wewe. Umwambie, Bwana msaidie huyu ndugu yangu, huyu dada yangu, akianza jambo amalize. Na umtabirie pia kwa imani katika jina la Yesu Kristo, atamaliza mwaka 2024 kwa ushindi. Wala hatachanganya mambo, hataenda kwenye ibada za mitambiko za mwisho wa mwaka, wala hatakwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu kuabudu makaburini. Huyu ni mtoto wa Mungu, atasimama na Bwana. Muombee, mwambie Mungu asimame katika wokovu, asirudi nyuma. Mvua inyeshe, kuwe na mafuriko, sijui kuwe na nini, yeye atadumu, atasimama kwa sababu ni mtu wa kumaliza. Muombee katika jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuamini e Bwana, wewe ambaye unahusika na maisha ya watu, na sisi tunakuamini wewe kwa uwezesho, tunakuamini wewe kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani e Mungu kutembea na wewe katika namna ambayo itatupa kuwa wakamilishaji, kama vile ambavyo wewe ni Alfa na tena ni Omega, ndivyo ambavyo na sisi katika utendaji wa mambo yetu tunakuamini hivyo e Bwana. Tusaidie e Bwana wa majeshi kugawa mambo yetu kwa awamu. Tusaidie e Bwana wa majeshi kufanya sehemu zetu, kila mtu afanye sehemu yake. Tusaidie e Bwana wa majeshi kuiona furaha ya kukamilisha jambo, kila mmoja wetu akapate kuona hilo na kufahamu hivyo, ili akichukua wajibu asione amechukua wajibu wa kanisa, wala asiwaze huu ni wajibu wa mtaa, wala asifikiri anamsaidia mchungaji, wala asione ya kwamba anawezesha mzee wa kanisa. Aone wajibu wake, msaidie jirani yangu e Bwana, amalize, afanye vitu vyake, aanze na amalize. Msaidie e Bwana, msaidie mwanafunzi huyu aanze na amalize. Msaidie mkurugenzi huyu wa shirika aanze na kumaliza. Msaidie Bwana kiongozi huyu wa taasisi aanze na kumaliza. Msaidie e Bwana Mkristo huyu aanze na atembee na wewe maisha yake yote amalize. Aseme kama Paulo wakati utakapofika, mwendo nimeumaliza. Bwana utusaidie. Bwana uliponye kanisa la Calvary, na Bwana uwawezeshe watoto wako. Tunakutukuza na tunakuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Wamalizaji wapige makofi katika jina la Bwana.